Hello, habarini ndugu zangu. Tunaendelea na session zetu za wazo chanya, na kama tulikuwa pamoja mada iliyopita tulikuwa tunazungumzia swala zima kuhusiana na sumu ambazo ni hatari zaidi kwa akili ya mwanadamu. Na kwa session ambayo ilipita tulijifunza sumu moja ambayo ni hatari zaidi ambayo ni kutoamini kwenye kufanikiwa. Na hapa niseme kitu, kuna msemo mmoja wa Kiingereza unasema your I can is better than your IQ. Yaani imani yako kwamba unaweza ni jambo la msingi sana kuliko uwezo wako wa akili. Kwa hiyo hii inatufundisha ya kwamba hata kama uwe na maarifa kiasi gani, uwe na kipaji kiasi gani, kama huna imani ambayo wewe inakufanya inakuambia kwamba unaweza, inayokusukuma kwa ndani kwamba unaweza, huwezi kufanya chochote. Lakini pia hata Napoleon Hill ameandika kwenye kitabu chake ambacho kinaitwa Think and Grow Rich. Hatua ya pili kuelekea mafanikio inaitwa faith. Anasema hii ni hatua ya muhimu sana. Lazima uwe na imani, lazima uwe na yakini kwamba hiki ninachokifanya ninakiweza na nitafanikiwa. Sasa leo tutakuja kujifunza kitu cha pili ambacho inasema wivu pamoja na kulalamika. Wivu pamoja na kulalamika. Tukianza na wivu, wivu mara nyingi huwa unajitokeza kwa kuwa na tamaa ya kujifananisha na watu wengine, kwa kuhisi kama watu wengine wanaishi vizuri, kuhisi kama watu wengine wanapata kizuri kuliko wewe. Hii inatuathiri sana kiakili, kwa sababu unashindwa kudili na mambo yako, unashindwa kutengeneza mipango kwa ajili yako, unashindwa kutenga muda kwa ajili yako, unaanza kuangalia watu wanapata nini, watu wanasogea vipi. Kwa hiyo hii inakuathiri kwa kiasi kikubwa na unaanza kushindwa kuona fursa. Kwa upande wa kulalamika, kwanza niseme kitu kimoja katika tabia ambayo inawafukuza watu wazuri katika maisha yetu ni kulalamika. Ukiwa mtu wa kulalamika, si tu utafanya ubongo wako uwe na ile mental laziness, uvivu wa kufikiri, lakini pia utawafukuza watu wengi kuja kwenye maisha yako, kwa sababu siku zote watu, hakuna anayejali kuhusu shida zako, hakuna anayejali kuhusu matatizo yako. Kwa hiyo ukiwa mtu wa kulalamika, watu watakaa mbali na wewe, kwa sababu kila siku watu wanatafuta solution ya matatizo yao, watu wanatafuta namna gani wanakwenda kuokoa matatizo yao. Kwa hiyo ukiwa mtu wa kulalamika utakaa mbali. Lakini kisaikolojia zaidi, kitendo cha kulalamika kinazalisha dopamine, yaani unahisi raha fulani hivi kwamba kama umejivua jukumu, kwamba tunakuambia kuna fursa sehemu moja labda ya kilimo na nini, utasikia tu hilo haliwezekani, serikali na watu wao si na nini, unashindwa kuchukua hatua. Kwa hiyo hii inakulimit kuanza kufocus kwenye kuangalia fursa, unaanza kuweka vipingamizi kabla hujaanza kuchukua hatua. Kwa hiyo leo nitaka kuambieni swala la wivu ni hatari sana. Wivu ni hatari sana, lakini pia swala